Asante sana hajiraanne bisaan collee argenne.
Sawa sawa sawa.
Bisaan collee argenne abbootiin nuu qottinne inshaallahu waan barakka kas kaayinnaaf nuunne barakka kas nu kaayinna. Mama Zainab.
Mimi tafasiri.
Hii maji zamani ilikuwa ni ya chumvi, lakini saa hii ni tamu direct. Kwa hivyo hiyo Zainab
Mshawahi kuchimbiwa kisima mahali kwingine, sio?
Ishachimbwa, lakini huwa ni chumvi mara mingi. Hii ni tamu. Kwa hivyo huyu Zainab tunamshukuru zaidi, pia Mungu amwekee nini yake pale.
Lakini mimi pia napikana mko kitu kimoja, yaonesha kwa nyinyi mna ikhlas na ndio maana mambo yenu yakawa yanaenda vizuri. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo Zainab tutamwombea dua katika salati Isha na tarawih leo.
Mwambie tena.
Zainab tutamwombea katika swala za Isha na tarawih, inshallah tutamwombea Mwenyezi Mungu. Tumepata kisima tamu kulingana na nini? Hii kijiji ilikuwa tunapata kisima ya chumvi mara mingi. Hii ni tamu ya ajabu. Kwa hivyo ni asante sana, shukrani, angoje dua kutoka kwa Mwenyezi Mungu atamlipia zaidi.
Inshallah kwa Mama Zainab na kikundi chake chote inshallah.
Okay, inshallah kwa Mama Zainab na kikundi chake chote tunaombea dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baadi. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Danisa A, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na maakhawati wetu kutoka Canada, maakhawati ambao wanaongozwa na ndugu yetu Zainab Albeit. Wao ndio waliotutumia pesa kama hii kupitia dada yetu ambaye mara kwa mara huwa tuwasiliana na yeye, na alhamdulillah mradi kama huu umekamilika. Na mradi kama huu ni mradi wa 18, na kwa kikundi cha akhawati mradi huu utakuwa ni mradi wa 10. Tuwaambia maakhawati wetu Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa masikizano na maelewano na umoja, na pia Mwenyezi Mungu awajalie muwe lenye kuungana na sisi hivyo hivyo katika kuijenga jamii kupitia miradi hii na miradi mingine mbalimbali. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa alhamdulillah nashukuru kufika Danisa A kwa mara ya pili leo. Tulikuja mara ya kwanza kufungua mradi huu ambao tulifadhiliwa na dada yetu Zainab Albeit ambaye yuko Canada, akiwakilisha group yao Al Khairat Group. Alhamdulillah, hiki ilikuwa ni kisima cha pili chao tuwafanyia. Alhamdulillah, leo tumekuja tukaona mashallah maji ni mingi, maji ni matamu na wenyeji wameyapokea kwa furaha, na hii furaha yote imesababishwa na nyinyi wafadhili. Kwa hivyo letu ni kuwashukuru sana, muwe na moyo huo huo kuwasaidia ndugu zetu watu wa Tana River. Alhamdulillah, hawa ni ndugu zetu ambao wanaishi huku mbali na kwa tabu sana. So inshallah tusiate kuwakumbuka, ili tukipata miradi mingine ni wengi wahitaji, tuje tuendelee kuwachimbia visima wengine na kama kuwatengenezea misikiti, madrasa zao, inshallah watoto waweze kuhifadhika, wasome dini yao waweze kuhifadhi, na inshallah yote jaza yenu iko kwa Allah. Sisi ni kutoa shukrani na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa.
Tunashukuru hii miradi ambayo tumefanyiwa hapo, hii maji. Hapo maji zamani ilikuwa ni maji ya chumvi, hatupati kutumia kukunywa, lakini hii ya mara hii ilikuwa ni maajabu kabisa. Hii ni maji matamu ambayo tunaweza kunywa. Hiyo ni shukrani kubwa sana tunaomba watusaidie vile mwenzetu hapo awali ametangulia akasema kuna madrasa, kuna misikiti, kuna usaidizi mbalimbali, na hii visima ikiwezekana tuongezewe tena. Hii kijiji ni kubwa, tuongezewe, watu wako na shida ya maji.
Kwanza nina furaha sana alhamdulillah kuweza kuanza kazi kwa bidii alhamdulillah, tukafungua sasa maji alhamdulillah, wenyeji wamefurahi sana alhamdulillah. Tunaombea Mungu kina mama wote, kina baba wote, kila wenye pesa waweze kututuma, tuko tayari kuwatumikia popote unapotaka, tupeleke msaada wako. Abu Shuraim ni simba wetu inshallah, tumuombe Mungu naye Mwenyezi Mungu amuhifadhi fi dunya wal akhirah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.